Wanajua kunrusha roho, wakiniona ndo wanashikana, malove party kwenye shingo, kwa mdomo ndo wanalishana, yala we yala roho inauma. E bwana, mzigo wetu leo unaanza na fumanizi moja matata. Huwezi amini bwana, hapa ni mdogo mtu amemkuta dada yake akibadilishana chaja na mai wake. Ehe, basi bwana mrembo akaanza kulalamika hapa, yaani dada wewe ndo akunifanyia hivi kweli? Mimi nilidhani hampo kwenye mahusiano tena, kumbe bado mnaendelea na mambo yenu. Mchizi hapa akawa anasema, sikiliza bebi, nikuambie. Nyamaza dada Tamara, nilikuamini sana, wewe ndo akunibia bwana. Huyu mchizi hapa bwana anaitwa Kelvin, na huyu dada mtu aliyekuwa na kisi naye hapa anaitwa Tamara, na hawa bwana walikuwa ni wapenzi kabisa kipindi cha nyuma, so akaja kuachana, na baada ya hapo huyu mwamba ndio akaanza kudeti na huyu mdogo mtu sasa ambaye analialia hapa, na jina lake huyu mdogo mtu anaitwa Ella. Yaani mwamba ametafuna mtu na dada yake, na sababu kubwa ni mama yao mzazi. Huwezi amini, wewe ngoja tu utajionea kila kitu hapo mbeleni. Ila kwa hali hii jamani, hata mimi uvumilivu ungenishinda walai. Sasa mambo yote yalikuwa hivi kwenye hii nyumba bwana, kuna mabinti wawili ambao wanaishi na mama yao mzazi kabisa. Mabinti wenyewe ndo hawa hapa, Tamara ambaye ndo mkubwa na Ella ndo mdogo mtu, na hii familia ni watu wa dini sana. Sasa hapa alikuwa amekuja kuamshwa na mama yao asubuhi ili wakapige maombi, na pia mama yao amekuwa akizinguana na mabinti zake sana kutokana na kwamba muda unazidi kwenda tu, yani wao wapo tu nyumbani hawaolewi, so hataki wakazeekea nyumbani. Na Ella ni mvivu balaa, ila Maza sasa wakati wa kumwamsha alimzingua zingua pale mpaka akaamka. Ngoja sasa nikuambie kitu. Kule mwanzo ilikuwa ni utangulizi tu, na hapa Tamara alikuwa tayari ameshaachwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Kelvin, lakini mpenzi mwenyewe sasa alikuwa hajulikani nyumbani wala nini, so aliachana bila familia yake kujua, isipokuwa tu familia yake ilikuwa inajua kwamba Tamara yupo kwenye mahusiano, ila mwanaume mwenyewe sasa hakuwahi kutambulishwa hata siku moja. Sasa hapa bi mkubwa alikuwa akipiga maombi sana ili watoto wake wapate wapenzi waolewe, maana miaka inazidi kusonga tu. Tamara ameshaachana na mpenzi wake, yeye yupo bize tu na kazi. Sasa wakati akiwa anatoka, mama yake akamuita, Tamara, kwa nini unaondoka resi hivyo? Tamara akasema, na mteja mama ambaye ananisubiri huko, so ndo maana nawahi kwenda kukutana naye. Bi mkubwa akasema, I think huyo mteja atakuwa ni mwanaume huyo, na natumai akikuona tu lazima atakutongoza. Yaani wewe mama umeshaanza sasa mambo yako. Nimeanza? Kwa hiyo hutaki kuolewa eh? Eti jamani, kwa namna Tamara alivyo hivi, hakuna wanaotupia nyavu kweli huko njiani. Basi bwana, hapa tunamwona Ella akiwa na furaha kama yote. Mama akauliza, he, kuna nini tena wanangu, mbona mnanitia pressure hivyo? Kumbe sasa mdogo mtu amevalishwa pete bwana. He. Yaani kuna jamaa ameshatia kambi kwake. So familia ikawa na furaha sio poa, maana hilo ni jambo ambalo bi mkubwa alikuwa akilitamani siku nyingi sana, mabinti zake waolewe waweze kutoka hapa nyumbani. Bi mkubwa sasa akawa anaona kabisa kwamba maombi yake ameshaanza kujibiwa. Basi bwana, ikabidi waanze kuchapa song. Dada huyo anaolewa, mari itatolewa. Sasa kesho yake mchizi si akaenda home ili wamjue. Hehe, huwezi amini bwana, aliyekuja kufungua mlango ni Tamara. Yaani walivyotazamana tu wote wakapigwa na butwaa bwana. Kelvin, unafanya nini hapa nyumbani kwetu? Jamaa akawa anashangaa tu, na umejuaje kama ninaishi hapa? Akaita Tamara. Mara ghafla Ella akaja akamkumbatia bwana wake pale. Sasa Tamara ndo akajua kabisa kwamba huyu aliyekuja hapa ndo shemeji yake, lakini yeye ni ex wake na mdogo wake alikuwa hajui wala nini. So Ella akauliza, vipi dada, mnajuana? Sasa kesi ikafika mpaka kwa bi mkubwa bwana. Tamara alibananishwa aseme anafahamiana vipi na Kelvin. Dada mtu akasema kwamba Kelvin alikuwa ni mpenzi wake wa kipindi cha nyuma sana na waliachana miezi 4 tu iliyopita. Ella akasema, inawezekanaje sasa? Inawezekanaje kivipi tena? Limetokea hili kwa sababu nilikuwa nafanya mambo yangu kwa siri. Basi bwana bi mkubwa baada ya kusikia hivyo akaanza kuangua kilio bwana. Jamani, mngemtoa huyu, msimtoe jamani. Mama elewi afanye nini. Basi bwana, baada ya hapo Ella alikutana na mpenzi wake, akaambiwa ukweli wote kwa vile namna Kelvin alivyokuwa akiishi na Tamara. Basi bwana, baada ya hapo akasawazisha mambo yakawa sawa sawia kabisa. Sasa kesho yake bwana, jamaa akaenda rasmi sasa kutambulishwa kwa mama mkwe. Mchizi akawa anasema kwamba mama, nataka ujue kwamba binti yako nampenda sana na nia yangu ni kumuoa kabisa. Jamani, baba huyo, yani mna baraka zangu zote. Yani kama unatazama hii movie na haujaolewa au upo kwenye mahusiano, yani kupitia hili couple lazima utajifunza vitu vingi sana. Maza akaona hamna haja ya kusubirisha mambo, akasema kwamba kama nyie mmependana na lengo lenu ni kuoana, mipango ya harusi ianze mapema kabisa. Ella akasema, mama, hilo halina shida, lakini pia mwenzangu yupo hapa Lagos kikazi. Bi mkubwa akamuuliza, kwa hiyo kijana wewe unaishi wapi? Yani makazi yako permanent ni wapi?
Jamaa akasema kwa sasa nakaa hotelini tu, ila mimi nyumbani kabisa ni Abuja. Jamani, unakaa hotelini huko sasa, si utakuwa unatumia pesa nyingi sana jamani mwanangu. Mimi naona bora tu uje ukae hapa hapa nyumbani, maana hapa nyumba ni kubwa na vyumba vipo vya kutosha. Mwanzoni jamaa aligoma goma pale, ila mwishowe ikabidi akubali tu. Unajua kauli ya mama mkwe tena ilivyokuwa na nguvu. Maza ameamua kumkabidhi ngedere alinde shamba la ndizi bwana. Kudadadeki. Sasa baada ya hapo bwana Ella alimfuata sister wake pale na kumwambia kwamba kwa sasa Kelvin atakuwa anaishi hapa hapa nyumbani. He, sister si wake, sister alimind sio poa, maana alikuwa anajua kabisa kitakachokuja kutokea hapo mbeleni ni mazishi. Ella akasema mama ndo kashaamua hivyo, sasa wewe unampangia mama eh? Unataka kupinga kama nani wewe? Tamara akaamka na kumfuata mama yake na kuanza kulalamika pale. Kwa nini mama umemkubalia Kelvin akae hapa ndani eh? Mama akasema yeye ndo mwenye nyumba, so hakuna wa kumpangia nini cha kufanya hapa nyumbani. Kama hataki aondoke akaishi anapopajua. Du, mwamba bwana akawa ameshakuja mjengoni, si anaishi humu humu sasa. Leo huwezi amini bwana akakutana na ex wake kwenye ngazi. Tamara akamuuliza, kwa hiyo umeamua kuishi humu humu ndani sio? Jamaa akasema sio mimi ambaye nimepanga haya, ni mama ndo ambaye ameniambia nije kuishi hapa na amenilazimisha kweli, ndo maana nikakubali kuja kukaa hapa. Lakini mimi sikutaka kabisa kuja kuishi hapa. Okay sawa, hamna shida. Mimi nenda zangu kunywa maji. Yaani hapa Tamara anaongea kwa lugha ya upole sana, na ni wazi kwamba hajachukia sana mchizi kuja kuishi hapa, maana ni bwana wake wa kitambo, so huenda ikawa pia amemmisi, hatuwezi kujua, ila tutakuja kujionea tu hapo mbeleni. Mchizi akamuita Tamara, lakini akakosa cha kuongea kabisa, so kila mtu akapita kivyake. Lakini kwa kuangalia so kama wanaanza kupendana tena hawa, na sababu kubwa iliyowafanya waachane ni ipi? Sasa Ella na Kelvin bwana, penzi shatashata, huwezi amini, ndani ya mjengo wanajiachia tu. Jamaa ameshakuwa familia kabisa, ila sasa Tamara akiwakuta wamekaa kama hivi huwa anachukia sio poa. Hapa aliwacheki kisha akasonya na kusepa zake, lakini huwa akikutana naye peke yake huwa anakuwaga mpole sio poa. Sasa leo wakati Tamara anaenda zake kwenye mishemishe zake, mwamba akamuita na kumuomba waongee. Tamara akasema umeshamchumbia mdogo wangu na unataka kumuoa, na isitoshe pia unaishi humo humo ndani ya nyumba ya mama yangu, so mimi sidhani kama kuna jambo lolote la kuongea na wewe. Mchizi alimuomba sana, mwishowe Tamara alikubali. Sasa alivyofika hapa kuweza kuongea, Tamara akamwambia Kelvin kwamba kama unataka kuongea kuhusu mahusiano yako wewe na Ella, ni bora hata usiongee chochote, maana mimi nimeshapotezea na wala sina shida juu ya hilo jambo. Jamaa akasema mimi siwezi nikaongelea hizo issue bwana. Ninachotaka kusema ni kwamba samahani sana kwa kilichotokea mpaka tukaachana. Tamara akamuuliza mbona ulinichukia sana kipindi kile? Nataka kujua tu, wewe niambie, maana tumedeti mwaka mzima na ulikuwa hutaki kunioa, lakini mdogo wangu umekuwa naye miezi 4 tu na unataka kumuoa. So hebu niambie sababu kubwa iliyokufanya uniache mimi na kumuoa mdogo wangu ni ipi? Sasa hebu ngoja nikurudishe nyuma kidogo, kipindi ambacho hawa wawili walikuwa wapo kwenye mahusiano. Huyu Tamara bwana alikuwa akiishi nyumbani kwao kama kawaida, lakini mara nyingi alikuwa akienda kuishi kwa mpenzi wake, anakaa hata siku 3, siku 4, 5 fresh tu. Maana nyumbani kwao alikuwa anajua kabisa kwamba Tamara yupo kwenye mahusiano, ila tu alikuwa hataki kumtambulisha huyu bwana wake. Na si unajua tena bi mkubwa ni mtu ameshemishe kazi nini, so huwezi kujua alikuwa anaaga kwa mamake kwamba anaenda kazini alafu anakuja huku, you never know. Sasa hapa bi mkubwa alikuwa akiongea na mwanae kwamba anajua kwamba ana mpenzi, lakini inabidi ampeleke huyo mpenzi wake nyumbani wakamjue. Ila Tamara sasa alikataa, akasema kwamba atampeleka bado mapema sana. Sasa hapa mchizi alikuwa ametoka kazini, akawa anamwambia Tamara kwamba ana njaa sio poa, so anahitaji msosi. Tamara akamwambia sijali, atampikia tu. Kisha akamwambia bebi, nataka tuongee. Tamara ikabidi asimame pale, kisha akamwambia kwamba bebi, mimi nataka nikuulize una mpango gani juu ya mahusiano yetu, maana tumekaa muda mrefu sana. Jamaa akasonya, kisha akasema bebi, mimi nina njaa bwana, nataka kula chakula, umenielewa? Ndiyo basi acha nirekebishe diko chapo. Sasa leo bwana akachukia sana. Hapa akamsikilizia mwamba kisha akamwambia isembu tuongee kitu. Jamaa akasema tutaongea tu kuhusu hizo issue wala usiwaze. Ila kwa sasa mimi nimechoka sana, niache nipumzike. Huniulizi hata kazi zimeendaje huko kazini, unanipokea na maswali kama hayo tena. Sawa, lakini nataka kujua na mimi mwafaka wangu uko wapi, maana sielewi elewi eti. Basi bwana walibishana bishana hapa, kisha mchizi akaamua kusepa zake. Na hapa ni Abuja, ila familia ya Tamara wanaishi Lagos. So bidada amefunga safari kumfuata mchizi hapa, na amekuwa akifanya hivi mara kwa mara kwa sababu si mpenzi wake bwana. Sasa leo pia jamaa akawa amerudi kazini, akawa anaulizia msosi. Tamara akamwambia kwamba nikupikie kwani umenioa wewe? Jamaa akasema kwa hiyo ndio umeona unijibu hivyo sio? Sitaki kujua kama ni sawa au si sawa. Kikubwa ninachotaka kujua ni kwamba utanioa au hautanioa basi. Maana kila siku nakuuliza jambo moja wewe unapotezea mada. Wewe nifungukie tu, mimi niko tayari kusikia chochote. Jamaa akasema nimechoka vibaya mno. So hebu niache bwana nikapumzike. Bidada akamsindikiza na maneno mpaka chumbani. Leo asubuhi sasa mwamba anataka kusepa kwenda kazini. Akawa anamuulizia Tamara kuhusu chai, ila Dada akasema kwamba nimwandalie nani hiyo breakfast? Mimi ni mke wako. Jamaa haamini anachokisikia kutoka kwenye kinywa cha Tamara. Mimi sio mkeo, so siwezi kupika chochote humu ndani. Chagua moja, ukale migahawani huko au nioe. Jamaa akasema yani upo serious unaongea hivyo sio? Habari ndo hiyo, we jua hivyo tu. Jamaa akaamua kusepa zake. Sasa leo bwana Mwamba anarudi home akitokea kazini, akakuta bidada amepamba pamba pale meza, kisha akaja akasema hi baby, happy anniversary to us. Mwamba akasema inabidi tuongee bwana. Mrembo anajibebisha bebisha pale, lakini Mwamba akachukua glasi akaziweka chini, kisha akamwambia mimi na wewe basi. Mbona sielewi jamani? Mimi na wewe no minyanduano tena. He, Mwamba yupo serious kweli kweli yani. Basi bwana, ndio hivyo tena ilivyokuwa. Sasa hapa akawa anamwambia mchizi kwamba mama yangu ndo ambaye alikuwa akiniforce sana niolewe, na ndio maana kuna wakati nikawa nakuambia vile, maana nyumbani palikuwa pa moto sana, yani hapakaliki. Mchizi akasema haina shida, ubani kwamba mimi sikujua hayo mazingira ya kwenu, ingekuwa vizuri zaidi wewe ungeniambia ukweli, na laiti ningejua hayo wala tusingeachana, kwa sababu nilikuwa nikikupenda sana. Yani kama wewe ni binti unatazama hii recap, ukitaka uachike mapema na mpenzi wako basi mforce akuoe, lazima utakuja kucomment hapa. Mwamba akamwambia Tamara kwamba japokuwa nipo na mdogo wako, ila wewe upo amazing sana. Tamara akawa anacheka tu. Sasa leo nyumbani bwana tunasikia masauti tu. Sasa sijui alikuwa akijiandaa kusifu na kuabudu, maana si unajua tena hii ni nyumba ya walokole, muda wote ni mapambio tu. He, lakini baada hapo tunamwona Tamara akiwa amekaa zake kwenye ngazi, kisha mchizi amesimama pembeni, alafu inaonekana wamechoka sana. Itakuwa wametoka kufanya nini hawa? Maana wanaonekana wamechoka. Lakini ghafla Ela akaja akasema vipi jamani, kwema hapa? Ah, kwema tu, nilikuwa naenda zangu kucheki maziwa jikoni. Tamara akaamua kusepa zake, ila Hela alimkata jicho dada yake sio poa. Leo Ela bwana alimuuliza dada yake, vipi, kwani una hisia na Kelvin? Ha, dada mtu aliruka futi 200 akasema kwamba sio kweli. Okay sawa, unaweza kuniambia jana usiku mlikuwa mnafanya nini pale kwenye ngazi? Sijakuelewa unamaanisha nini wewe. Mimi nahisi kama vile unataka kujirudi kwa Kelvin wewe, maana upo single muda mrefu sana, huenda hata kibuyu chako kimejaa. Ela alikula kofi la kilo 7, eti akawa anamwambia dada yake kwamba anamuonea wivu. Na baada hapo bi mkubwa aliwaweka chini bwana watoto wake, kisha akawapatanisha pale, ila Tamara sasa ndo aliyekuwa akitakiwa aombe msamaha. Basi bwana Tamara alikubali kuomba msamaha, akamwomba msamaha mdogo wake pale, lakini alisema kwamba yeye hana hisia zozote za kimapenzi kwa Kelvin. Ela akasema kwa sasa hana kinyongo na dada yake, ila anamtaka dada yake awe kwenye kamati ya harusi yake, yani awe msimamizi mkuu kwa upande wake. Na Tamara hajakataa wala nini. Ela akasema Kelvin ataenda Abuja, akisharudi mipango ya harusi ndo itaanza rasmi sasa. Tamara akasema sawa, kisha akasepa zake. Sasa leo Tamara alichelewa kurudi home bwana, na akasema kwamba ametoka kwenye harusi ya rafiki yake. Sasa bi mkubwa alimsema sana mwanae, yani wewe kazi kuhudhuria tu harusi za wenzako, ila ya kwako hutaki kunyanduliwa wewe. Da, yani Tamara aliumia sana kutokana na maneno ya mama yake. Baada hapo akaingia room kwake pale, akafikiria sana yale maneno ambayo alikuwa akiambiwa na mama yake, kisha akaanza kulia, yani usiku kucha mpaka asubuhi analia tu. Sasa leo bwana bi mkubwa aliamua kumuita pasta mmoja hivi ili aweze kumuombea Tamara aweze kupata bebe. Yani pasta, huwezi amini, sasa hivi mwanangu anakaribia miaka 40. Ndio hivyo tena, hataki kuolewa, hajapata mchumba, yani yupo yupo tu. Haya, ikishafika miaka 50 sasa atampata nani wa kumuoa? Hey! Madam, japokuwa wapo wasanii wakubwa wanaochumbia mastaa wenzao ambao ni wazee, ila kwa binti yako kazi ipo. He, una shida gani? Yaani binti yako alishaolewa na jini mahaba kitambo sana, na hilo ndo linamfanya asitongozwe. Mara Tamara akaingia mchungaji cha! Ila watumishi wa Mungu na waganga wana mbwembwe sio poa. Mama, umeniita kuna nini? Nimemuita huyu mchungaji hapa nyumbani ili aweze kukuombea. Tamara akawa na goma goma pale, ila bi mkubwa alimlazimisha Tamara aweze kupiga magoti aweze kupokea upako. Mchungaji akasema sasa mnatakiwa muitikie amen kwa kila kitu ambacho nitaongea. Mchungaji wetu akaanza kushusha upako sasa. Na waita waume wa Katoro amen, wasije wanaume wa Kinondoni Dar es Salaam amen, wala wanaovaa masuruali makubwa na masendo makubwa amen. Mzee akazunguka banda la uwani bwana, wapende uumbaji wa Mungu amen. Wasipokuja wanaume wengine akampende hata mchungaji anayemwombea. Huyu mchungaji atakuwa anataka huu mzigo walai. Du. Sasa leo Kevin bwana alikuwa akimtaarifu Ella kwamba binamu yake ambaye anaitwa Raymond atakuja hapa Nigeria na yeye anatokea Marekani, na ndiye ambaye atakuwa best man wake kwenye harusi yake. Huu mchizi bwana hapa ndo Ray mwenyewe na ndio binamu yake Kelvin, na hapa walikuwa wakitambulishana bwana ili waweze kujuana vizuri. Baada ya hapo mchizi alikuja kutoa taarifa kwa mama mkwe kwamba familia yake itafika hapa home wiki ijayo ili kuweka sawa mambo ya ndoa yao. Sasa leo Ella bwana alimtaarifu dada Yake kwamba familia ya Kelvin inatarajia kufika hapa nyumbani wiki ijayo kwa ajili ya masuala ya harusi, mahari, nini vitu kama hivyo. Alafu pia akamwambia kwamba binamu yake na Kelvin amekuja kutokea Marekani, so inabidi wakutane kwa sababu huyo binamu yake ndo atakuwa kiongozi mkuu wa kamati ya harusi upande wa bwana harusi, na huyu Tamara hapa atakuwa ndo kiongozi mkuu wa kamati upande wa bibi harusi, so inabidi wakutane ili waweze kupanga hizo issue fresh. Tamara alikubali pale fresh. Sasa hapa Kelvin bwana na Raymond walikuwa wakimsema Tamara, yani ex wa Kelvin, yani huyo hela ni dada yake na ex wako yule ambaye uliniambia kwamba ni chizi chizi. Sasa bwana, wakati wanaongea hayo maneno, Tamara alikuwa amesikia kila kitu. Hawa wauni walishtuka sana. Mchizi akaamka pale na kumfuata Tamara, akasema kwa hiyo mmekaa hapa mkinisema kwamba eti mimi chizi, sio? Tamara akataka kusepa zake. Sasa mchizi bwana alimlazimisha kubaki pale, ila bidada ameshasikia kwamba anadharaulika sana. Mwisho wa siku aliweza kukutana wakapatana, na hapa alikuwa akidiscuss juu ya issue za harusi, wakiangalia idadi ya watu ambao watahudhuria hiyo siku. So ukaribu wao ukaanza kuimarika mdogo mdogo, ila jamaa akawa anamwambia Tamara, mbona tumekaa hapa muda mrefu sana lakini hunitazami usoni hata kidogo jamani? Tamara akasema hiko sicho ambacho kimenileta hapa, tufanye kazi, tukimaliza kila mtu apite njia yake. Leo mwamba ikabidi atulie tu. Sasa leo bwana Kelvin alikuja home na binamu yake Raymond. Bi mkubwa alinyanyuka kutoka pale sitting room akaona aje amshawishi huyu mwanae ili aweze kujiongeza hata kwa huyo Raymond. Yaani bi mkubwa anafosi ili mradi tu mwanae naye pia aolewe. Na juu ya kumfosi huyu mwanae kuna siri kubwa sana ambayo amepitia huyu bi mkubwa. Atakuja kuifunguka tu hapo mwishoni, wao utakuja kumsikia tu. Na hiyo ndo inapelekea afosi sana watoto wake waweze kuolewa. Ila Tamara sasa akabisha kweli akasema bwana hata kama nikifa bila kuolewa haina shida. Bi mkubwa akaanza kulia, jamani, angeolewa huyu kama wanavyoolewa wengine, akikaa nyumbani atateketea. Sasa leo wakati wanadiscuss issue za harusi, Tamara akawa anamwangalia sana mchizi. Sasa sijui na yeye atakuwa ameshaanza kumuelewa. Ngoja tuone mchezo unavyoenda. Ila ili jicho lake bwana, hata mimi mwenyewe pia linanipa mashaka. Siku inayofuata bidada akaenda mwenyewe hotelini, tena chumbani kabisa, eti kudiscuss mambo ya harusi. Mchizi alikuwa ameenda kumchukulia msosi pale akampa. Mwanzoni Tamara alikataa kataa pale, ila mchizi alimbembeleza akala. Wamekaa hapa ila jicho la Tamara lipo kwa mchizi tu. Sasa leo mchizi bwana aliitwa home na bi mkubwa, then akaitwa na Tamara. Sasa hapa bi mkubwa alikuwa anamsema Tamara mbele ya mwamba kwamba ana mambo ya ajabu sana kwa sababu hataki kuolewa na ni muda mrefu umri unakwenda. So Tamara akakasirika sana na kusepa zake. Walipokuwa kwenye gari bwana, mchizi akawa anamwambia Tamara kwamba inabidi usiruhusu yale maneno kwenye familia yako ya kuandame kila siku. We kubali tu kuolewa, tafuta mtu akuoe kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako. We ni mzuri, wanaume wanakutongoza. Ila Tamara akasema kwamba hataki kufuatiliwa kwenye maisha yake. Basi bwana, sasa huyu Raymond kila anapokaa na Kelvin akawa anamsifia sana Tamara kwamba ni mwanamke ambaye yuko makini sana, ana akili na pia ni mzuri, ana nyashi. Yaani Kelvin akaanza kushangaa kwamba huyu vipi huyu binamu yangu, mbona anamsifia sana hivi ex wangu? Sasa leo bwana, walipokutana kwa ajili ya kudiscuss issue za harusi, mchizi akaona bora amfungukie kabisa bidada bwana, akamwambia kwamba anampenda sana na lengo lake ni kumuoa kabisa. Baada ya kuongea hivyo akataka kumchapa busu takatifu, ila Tamara sasa akajishauri pale, mwishowe akakataa kabisa na kuamua kusepa zake. Sasa siku ya pili bwana, walivyokutana tena kwenye vikao vyao visivyoisha, ghafla akaingia Kelvin akawapa pale hai. Lakini sasa huyu Kelvin na yeye pia ameshaanza kutaka kujirudi kwa huyu ex wake, na amekuwa na wivu kichizi kwa binamu yake kwa sababu mchizi amekuwa mara nyingi sana akimsifia Tamara. So hapa akawa anamwambia Tamara kwamba kutokana na kwamba mmefanya kazi kwa muda mrefu, acha nikufanyie massage. Raymond akashangaa sana, huyu jamaa vipi tena? Si ana demu wake na anatarajia kumuoa. Sasa uzuri ni kwamba Tamara aligoma bwana. Jamaa akasema oh, okay, ilikuwa ni masaji ya kawaida tu, haina madhara. Tamara akasema sawa, achana nayo tu, mimi sina shida nayo hiyo. Raymond hapa kimoyomoyo alishukuru sana. Yaani Kelvin alimkata jicho ilo sio poa. Nadhani hapa moyoni mwake alikuwa akisema kwamba anashindwa kuelewa. Sasa Kelvin bwana, uvumilivu ulimshinda kabisa. Sasa leo wakati yupo nyumbani kwa mama mkwe, akaamua kumuuliza Tamara kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yake na Raymond. Ila bidada bwana, ugwadu umemjaa sio poa, so ikabidi amvute tu ili kuweza kumchapa kisi. Basi bwana, mara hela huyu hapa hehehe amemfumania dada yake akibadilishana chaji na mpenzi wake bwana, ambaye ndo mume wake mtarajiwa, na huyu mwamba ni ex wa huyu hapa Tamara. Sasa kwani kuna ubaya jamani mtu kupasha kiporo eh? Ila acha nikuambie kwamba kama mpenzi wako ameachana na ex wake kwa njia ambayo sio kupigana wala kutukanana, inabidi umpende sana huyo mwanaume wako au mwanamke wako, maana ex wake atakuwa ni lazima tu anamtafuta mara kwa mara. Sema ndo hivyo tena, upendo wako ndo utamfanya asiende kwa huyo ex wake. Ila hela alimind sio poa.
Na kama ulishawahi kuibiwa bebe na ndugu yako, hebu comment hapo chini. Basi bwana mshikaji hapa akawa anampooza bibi harusi mtarajiwa, ila hela sasa hataki kusikia kabisa. Yaani huyu leo lazima atapeleka dukuduku lake kwenye live ya Pipitida, maana sio kwa kuumia huku. Tamara alienda room kwa mdogo wake pale akakuta mlango umefungwa, ila alimuomba msamaha sana hapa hapa mlangoni, lakini hela wapi, hataki kufungua wala hataki kusikia chochote. Sasa baada ya Raymond kusikia kwamba Kelvin na Tamara walikuwa wanakisi hadharani tena sitting room bila uoga, mchizi alimind sana, ila Kelvin sasa akasema kwamba Tamara ndo ambaye amemkisi na wala sio yeye ambaye ametaka kumkisi Tamara. Taarifa bwana ikamfikia bi mkubwa, nyumba ikaanza kuwaka moto. Alimtolea maneno makali sana mwanae. Sasa mchizi hakuishia kwa Kelvin tu, ikabidi amwakie na Tamara pia. Yaani wewe nimekutongoza ukanikataa, alafu umeenda kukisi na shemeji yako, yaani mume mtarajiwa wa mdogo wako kweli? Hata kama mlishawahi kuwa kwenye mahusiano, lakini si shemeji yako. Nashindwa kuelewa, nashindwa kuelewa. Tamara akasema nilishindwa kujizuia jamani, ila nimekuja kugundua kwamba nahisi kuwa salama zaidi nikiwa na wewe. Kiukweli nimetokea kukupenda. He, mchizi akashangaa, maana sio kwa taarifa hii. Ikabidi awe mdogo kama Piriton, akaamua kutilia tiki kauli ya bidada. Basi bwana, ndo hivyo tena, watakuwa penzini rasmi sasa. Nyumbani napo kukawa na kikao na Tamara akaomba msamaha kwa mdogo wake pale. Mama akaanza kuwaka upya. Yaani wao umekuwa kirusi kwenye hii familia, kila siku unavuruga amani ya hii nyumba. Tamara kwa hasira akasema inatosha sasa mama, inatosha. Yaani wewe kila siku umekuwa ukinilaumu kwa nini lakini? Eh? Unakuwa unanilaumu kwa sababu siolewi? Unahisi nafurahia moyoni mwangu haya maisha? Ukinitazama tu usoni, kwani nafurahia hayo maneno yako ya kila siku unaoniambia? Yaani sina jambo jema hata moja niliwahi kufanya kwenye hii nyumba. Yaani wewe ni mama yangu na unanisema hivyo. Vipi sasa kuhusu watu wa nje huko, waniongelee vipi sasa? Kila siku unanishinikiza niolewe, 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 niolewe. Unanisema, unanilinganisha na wengine, alafu unasema unanipenda. Ndo upendo wa mama kwa mtoto huo? Maza alisemwa sana mpaka akaanza kujirudi aisee. Akasema kwamba anaogopa huenda mwanae anaweza akazeekea hapa nyumbani asiolewe na baadaye atakuja kujilaumu yeye mwenyewe, so hataki watoto wake waje wajutie hapo baadaye. Mama akawa anaongea sasa akisema kwamba hata mimi mwenyewe enzi za ujana wangu nilikuwa hivyo hivyo mwanangu, nilikuwa nikikataa kila nilipokuwa nikitongozwa na wanaume, yani nilikuwa sitaki kuolewa kabisa, na nikajifanya kuwa niko busy sana na kazi. Na baada ya umri kwenda, wanaume wakaacha kunitongoza na mama yangu akaanza kupaniki, na mwisho wa siku akaniozesha kwa mwalimu mmoja hivi wa sekondari ambaye alikuwa ni mstaafu na pia alikuwa ni mzee sana. Yaani umri wa huyo mzee ulikuwa unatoshea kabisa kuwa hata baba yangu, na mwanaume huyo tu ndo alikuwa tayari kunioa kwa huo muda, ila sikumpenda, nilimchukia mpaka pale alipokufa. So ndio maana na mimi mwanangu sitamani ya kutokea kama alionitokea mimi. Natamani uenjoy maisha, kupate mwanaume ambaye unampenda. Da, Tamara baada ya kusikia hivyo alilia sana. Akamwambia mama yake kwamba sawa, anaongea ni sahihi, lakini sio kwa kumshinikiza namna hii. Inabidi amwambie kwa upole na pia kuzidi kumwombea kila siku, kwa sababu mume hajihaji tu. Basi bwana, baada ya pale wakiwa kama familia wakaongea, wakasuluhisha kila kitu, mambo yakakaa sawa. Ila hii familia bwana, eti hao ni wakuteseka kweli kutafuta wanaume. Leo bwana Raymond alikuja home na Tamara akamtambulisha rasmi kwamba Raymond ndo mpenzi wake mpya sasa. So familia ikawa na furaha sio poa. Na pia huwezi amini bwana, yaani ndoa zao hawa ndugu wawili zitafanyika siku moja. Du, sasa sijui wakiwa kwenye ndoa furaha itakuwepo au ndo vile bora liende. Ukitazama hii movie kuna kitu cha kujifunza humu ndani. Tuwekee comment yako hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine ili waweze kuenjoy hii movie kama ulivyoenjoy wewe. Hii ni Mentalix Recaps, ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko. See you next time.